Sera ya kuimarisha na kuhifadhi familia iliidhinishwa na Baraza la Mawaziri Oktoba mwaka jana,
Applause kindly.
na hii leo imezinduliwa rasmi na mke wa Rais Rachel Ruto katika ukumbi wa KICC. Kenya ikiungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya familia, wito umetolewa kutoka kwa makundi tofauti kuainishwa upya kwa muundo wa familia kama ulivyonukuliwa katika sera ya kuimarisha na kulinda familia.
Because of this dictatorship of disinformation about what a family is, we now have situations where some family members feel rejected and discriminated against.
It will be very difficult for us to recognize any same gender kind of a marriage, and also emphasize or try to say that they should be recognized to receive the same kind of treatment as a family unit.
Kulingana na wakili wa Mahakama Kuu Eliud Ngugi, utekelezaji wa sera inayolenga kuimarisha familia utakuwa vigumu kutokana na historia, mila na sheria.
Policy goes against what is on the ground, because we understand that we have other types of families in Kenya. And so not including single family households where you have a mother raising a child solely or having a father raising a child solely, then departs away from what is on the ground.
Ili kulinda haki za mtoto zaidi hasa katika mazingira ya familia, watakaotaka kupanga mtoto wanatakiwa kuwa na umri wa miaka 25 hadi 65 pekee. Wakili Eliud Ngugi anadokeza mapendekezo mapya ya upangaji mtoto.
Then it goes ahead to say that if the child is intersex, then you are disqualified as a father to foster that female child. So those are the requirements. If you're not a Kenyan, it also provides that you need to be a resident or you need to have been in Kenya for a period of 12 months.
Serikali kupitia Wizara ya Leba na Ulinzi kwa Jamii imetenga zaidi ya shilingi milioni 600 zitakazosaidia kukuza na kuhamasisha jamii kuhusu mchango wa familia salama katika ustawishaji wa taifa. Hata hivyo, sera ya kuimarisha na kulinda familia itakuwa ikirekebishwa baada ya kila miaka 5 kuangazia masuala ibuka katika jamii.